Ndiyo hali ilivyokuwa katika chuo kikuu cha Nairobi eneo la Kikuyu. Wanafunzi hapa wakijawa na maswali chungu nzima kufuatia kisa kilichojiri mapema leo na kusababisha kifo cha mmoja wao, huku wengine 170 wakijeruhiwa. Kizaazaa kilizuka baada ya milipuko iliyotokana na itilafu ya nyaya za umeme, hali iliyosababisha wanafunzi kukurupuka na kukimbilia usalama. Wengi waliokuwa kwenye vyumba vyao vya kulala wakiruka kutoka ghorofa ya 5 wakifikiri kuwa walikuwa wamevamiwa na magaidi. Lakini Francis Maina aliyekuwa katika mwaka wake wa 3 hakunusurika.
Time nimerada hapo chini, nimesikia msee ameniita akaniambia, "Mwangi, nimegongwa hapa." And I came later to the spot now to identify that it was George, my friend still. Alikuwa anakaa hapa, alikuwa Francis Georges alikuwa anakaanga hapa. So Georges ndiye aliniita, Francis was unconscious. Alikuwa na bleed all over.
Nilitoka kwa dirisha kichwa ikiwa imeface chini. So in the process before nifike kitu third floor nikageuka tena. So venye nimegeuka nikageuka mguu ikaangalia chini, nikaanguka pamoja na mkono na mguu.
Wanafunzi 113 walipelekwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kupata matibabu, huku 66 wakiruhusiwa kwenda nyumbani. Wanafunzi 54 walipelekwa katika hospitali ya Kikuyu na 50 wakaruhusiwa kuondoka, wanne wakasalia hospitalini.
There were blasts occasioned by a faulty underground electrical cable next to a transformer. Note, a faulty underground electrical cable.
Maafisa kutoka kampuni ya umeme wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Benjamin Chumo walifika katika chuo hicho na shughuli ya kukarabati nyaya hizo tayari zimeanza.
A cable behind us here busted as a result of overloading. The installations that are available here were put in place some times back, but over time the number of students have grown and the number of activities associated with consumption of energy has also grown.
Wanafunzi wakipendekeza kuimarishwa kwa usalama katika chuo hicho.
Hawana bunduki na hatuwezi sema kuwa walivyo sasa wanaweza kupambana na magaidi, lakini la ukweli ni kuwa hatuna tashwishi kuwa chuo kikuu kitaweza ku
Security situation at the college is good enough. We are continuing to enhance security depending on what is happening.
Naibu Rais William Ruto amewafariji waathiriwa na kusema kuwa serikali imeimarisha usalama katika vyuo humu nchini.
We want to say pole to the students of Kikuyu campus of Nairobi University. All of us must know that we have put in place mechanisms to protect our institutions of higher learning, and there shouldn't be panic or fear around the country.
Kisa hiki kinajiri baada ya magaidi wa Al-Shabaab kuvamia chuo kikuu cha Garissa na kuwaua wanafunzi 142 siku 10 zilizopita. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.